Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi uchambuzi wetu huu hapa, tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Putin ametangaza kunyakua maeneo takriban 189 nchini Ukraine mwaka huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba mwaka wa 2024 askari wa Urusi wameteka maeneo takriban 189 huko Ukraine. Amesema hayo wakati akizungumza na majenerali wa kijeshi. Waziri wa Ulinzi Andrei Belousov baadaye aliongeza kuwa kwamba kilomita za mraba takriban 4500 katika eneo la Ukraine zimetekwa tangu mwanzo wa vita. Putin ameamuru vikosi vya nyuklia viwe tayari na amesema kwamba uzalishaji wa silaha katika viwanda vya Oreshek anakuambia uendelee kwa siku za usoni. Vile vile Putin amedai kuwa kwa wastani zaidi ya watu takriban 1000 wamejiunga na jeshi kila siku mwaka huu na kusema kuwa nguvu za jeshi la Urusi zimeongezeka hadi wanajeshi milioni 1.5. Na wakati huo huo Urusi imesema kwamba inaunda kikosi maalum kabisa kwa ajili ya ndege zisizokuwa na rubani. Waziri wa Ulinzi amesema katika mkutano huo kwamba amependekeza kuundwa kwa mifumo ya ndege zisizokuwa na rubani nchini humo. Kwa mujibu wa amri ya amiri jeshi mkuu, ninapendekeza kuundwa tawi jipya la kijeshi la mifumo maalum ya ndege zisizokuwa na rubani. Kulingana na jenerali huyo, anasema uundwaji wa kikosi hicho unaweza kukamilika katika robo tatu ya mwaka wa 2025. Mapema mwaka huu, Rais wa Ukraine Zelensky alitia saini amri ya kuundwa kwa tawi jipya la jeshi la vikosi vya mifumo ya ndege zisizokuwa na rubani. Ukraine inazalisha ndege zisizokuwa na rubani katika eneo lake, haswa katika kiwanda cha kampuni ya Kituruki ya Baykar ambayo kinajengwa huko, ambapo ndege zisizokuwa na rubani za Baykar zitatengenezwa. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo alisema Oktoba kwamba kiwanda hicho karibu na Kiev kinapangwa kujengwa Agosti mwaka ujao, na kuongeza kwamba Zelensky alitangaza mipango ya kutengeneza drone takriban 30,000 nchini humo chini ya mwaka wa 2025. Wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Norway imesema kwamba kutenga takriban dola milioni 240 kuimarisha jeshi la wanamaji la Ukraine. Norway itatoa dola za Kimarekani milioni 240 kuimarisha jeshi la wanamaji la Ukraine ili kusaidia kuzuia shughuli za kijeshi za Urusi katika Bahari Nyeusi, serikali ya Norway imesema. Ukraine inahitaji msaada wa ziada ili kuzuia vikosi vya wanamaji wa Urusi katika Bahari Nyeusi katika siku za usoni. Hii ni muhimu ili kulinda, anakuambia, wakazi wa Ukraine pamoja na miundombinu ya Ukraine dhidi ya mashambulizi ya Urusi. AFP inamnukuu waziri mkuu wa Norway Jonas Gahr akisema. Pia amesema ni muhimu kulinda mauzo pamoja na nafaka na bidhaa nyingine ambazo zinailetea Ukraine mapato makubwa. Aliongeza, pesa hizo zitatumika kununua vifaa vikiwemo vya kutegua mabomu pamoja na kuwafunza wanajeshi wa Ukraine. Pia tunaambiwa kwamba ujasusi wa China unafanyika bila kificho, amesema kiongozi wa zamani aliyekuwa kiongozi wa chama cha Conservative Sir Ian Dudley Smith. Amesema kuwa jasusi wa China ambaye alipigwa marufuku kuingia Uingereza anaweza kuwa ni mmoja wa watu wengi ambao wanafanya kazi bila kujificha sana. Alijulikana kama H6 kutokana na amri ya mahakama ya kulinda utambulisho wake, ambaye ni mfanyabiashara, alipigwa marufuku wiki iliyopita na mahakama ya usalama ya kitaifa ya Uingereza. Mwanaume huyo ambaye ametajwa kuwa ni mtu wa karibu kabisa na Prince Andrew alikata rufaa dhidi ya marufuku hiyo hapo awali, lakini uamuzi huo anakuambia ulikubaliwa na mahakama. Mahakama iliambiwa kwamba mfanyabiashara huyo alikuwa akijaribu kuongeza ushawishi wake kwa Prince Andrew. Na wakati huo huo, waziri mkuu Sir Keir Starmer amesema kwamba serikali ina wasiwasi pamoja na changamoto ambayo China inaileta. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba watu wameanza kufariki kwa kiu pamoja na njaa huko Mayotte, seneta wa Ufaransa amesema. Wanasema kufuatia kimbunga cha Chido, seneta katika eneo hilo amemwambia mtangazaji wa Ufaransa kuwa watu wameanza kufa kwa kiu pamoja na njaa huko Mayotte. Akizungumza kutoka katika shule ambayo imegeuzwa kuwa ni makazi katika kisiwa hicho, Salama Marina ameiambia BFM TV kuwa kuna wagonjwa, watu wanalala chini. Tovuti ya mkuu wa mkoa wa Mayotte ilisema siku ya jana kuwa kazi inaendelea kubaini na kurekebisha uharibifu wa maji pamoja na usambazaji wa umeme kisiwani humo. Wanasema hiki ndicho kimbunga kibaya zaidi kuwahi kukumba kisiwa hicho katika kipindi cha miaka 90, kikiwa na mawimbi ambayo yanafikia urefu wa mita 8. Kisiwa cha Mayotte ni sehemu ya miliki ya Ufaransa na ni moja wapo ya sehemu masikini zaidi nchini Ufaransa. Idadi kubwa ya watu, jumla ya watu 300,000 wanaishi katika mji huo. Na tunaambiwa kwamba watu wawili wamekamatwa kwa kuendesha drone karibu na uwanja wa ndege wa Boston. Watu wawili wamekamatwa baada ya kudaiwa kufanya operation hatari ya kuendesha ndege isiyokuwa na rubani karibu na uwanja wa mji mkuu wa Boston, Marekani, polisi imesema. Robert Duffy mwenye umri wa miaka 42 pamoja na Jeremy mwenye umri wa miaka 32 walikamatwa katika kisiwa cha Long, sehemu ya visiwa vya Boston siku ya Jumamosi usiku. Walishtakiwa kwa uvunjaji wa sheria na polisi wanasema kwamba wanakabiliwa na faini ya kuendesha ndege zisizokuwa na rubani ambazo zilikuwa karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Logan. Kukamatwa kwao kunafuatia msululu wa kuonekana ndege zisizokuwa na rubani kaskazini mashariki mwa Marekani katika wiki za hivi karibuni. Na hapo hapo Marekani tunaambiwa kwamba askofu mkuu wa New York Stephen Coletti anakabiliwa na wito wa kujiuzulu kwa kushindwa kushughulikia kesi ya unyanyasaji wa kingono siku chache tu kabla ya kuchukua mamlaka ya muda wa kanisa la England. Uchunguzi wa BBC umeonyesha kwamba akiwa askofu wa Chelmsford, Tudori kusalia katika dayosisi hiyo licha ya kujua kuwa alikuwa amezuiwa na kanisa kuwa peke yake pamoja na watoto, na alilipa fidia kwa mwathirika wa unyanyasaji wa kingono. Msemaji wa Coletti anasema kwamba alikuwa katika hali mbaya na hakuwa na uwezo wa kisheria wa kumfukuza kasisi huyo. Duroti anakwambia alipigwa marufuku miezi miwili iliyopita baada ya kukiri unyanyasaji wa kingono ambao unahusiana na wasichana wawili. Hata hivyo, askofu wa Newcastle mchungaji Heleni anasema kwamba Coletti angeweza kufanya zaidi na anavyopaswa kujiuzuru kama askofu mkuu. Mwanamke ambaye alilipwa fidia ya paundi takriban 10,000 na Tudori kwa madai ya kunyanyaswa kingono alipokuwa mtoto alisema kwamba kushindwa kwa Coletti kuchukua hatua alipoambiwa kuna maanisha aondoke kanisani. Wito wa kumtaka askofu huyo kujiuzuru unakuja wakati wa misukosuko katika kanisa la England kufuatia ripoti ya kusikitisha ya wakili John Smith kuhusu jinsi alivyoficha unyanyasaji mkubwa wa kingono. Na kule EU tunaambiwa kwamba mawaziri wa mambo ya nje wa EU wakutana Brussels. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wanakutana siku ya leo katika mji wa Brussels kujadili hali ya sasa nchini Syria pamoja na Georgia, Ukraini, Mashariki ya Kati pamoja na hali ya kisiasa nchini Belarus. Wanasema kikao hicho ambacho kitaongozwa kwa mara ya kwanza kabisa na mkuu mpya wa sera za nje wa umoja huo wa Ulaya anafahamika kwa jina la Kaja Kallas, pia kinajiandaa kuidhinisha duru ya 15 ya vikwazo vipya dhidi ya Urusi tangu nchi hiyo ilipovamia Ukraini Februari 2022. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini naye pia anatarajiwa kushiriki mkutano huo kwa njia ya video kutoa sura mpya ilivyo kwa sasa katika uwanja wa vita nchini mwake.